Yes, alikuwa ananipiga physical, saa hiyo bado mi nimeshonwa, yani niko tu in pain kabisa. Yeye ananipiga, ananiambia mi ni wa P2. P2 hata nashindwa nimetoa wapi. Anasema amefanya uchunguzi, ameambiwa na marafiki zake kitu ina cause hiyo ectopic ni hizo ma family planning ndio nimetumia for long, na yeye hata vitu kaa hizo sijatumia.
Hello, my YouTube family. My name is Sylvia Munia, or you can call me Sly. Most people call me Sly. Zote ni zangu. So, as you can see behind me, we're here in Kibera. And today, we are going to give you a rather sad story about what women are going through in Kibera. First of all, I could not believe it when I heard this story, because in this day and age, I believe people should be well educated and well informed to understand things that revolve around miscarriage and child loss. So today's story, we are going to talk about Mercy. That's not her real name. She does not feel like we should show her face because obviously the man will again be on her case if she is out there telling the story, because she has been battered before by this husband. They have even separated before because of losing a child. Let me tell you, these things are happening right here in Kenya, right here in Kibera, and we want to understand what is her story really. And by the way, if you've not subscribed, please do, because we're going to be bringing these stories and more just to let people know that these things are happening. Welcome. So Mercy, tuambie story yako imekuwaje, ama wacha tuanze na kukujua kwanza. Wewe ulizaliwa wapi na uko na miaka ngapi na ilifikiaje mpaka sasa mkaanza kuachana na bwanako?
Mimi niko na miaka 24 na mali nimezaliwa, like, I've lived with my stepdad, si baba yangu wa kunizaa. So growing up pia imekuwa challenge for a very long time that ilinifanya nikaoleka nikiwa young when I was 17 years because of issues za nyumbani hapa na pale. Stepdad pia ako huku, like anitaki juu nilikuja na mom, so ikakuwa challenge, ikabidi niende niingie into marriage. So hapo ndio issues zikaanza. So when I was 18 years ndio nikapata ball ya kwanza, ikakuwa issues. At first ilikuwa tu sawa, but after 2 months nikaambiwa ati nikaanza tu kubleed. So kwenda hosi nikaambiwa I was pregnant na sasa tumelose mtoi. So mimi kwangu kuaccept it was hard, na bado pia nilikuwa young, so sikuwa na understand, nikaona ni kitu ya kawaida. Halafu pia bwana pia ni young, he's not that, ako 28 years. So that time pia yeye akaelewa tu, ah, hii ni ya kwanza, tutaelewa tu.
Wacha ni kustop kwanza. So unasema haukusoma kabisa, ulienda high school?
Ah, si nilifika form 2.
Ulifika form 2. Nini ndio ilifanya ukakosa kuendelea na masomo yako?
Hizo issues za nyumbani, kwa sababu mama alikuwa ananisomesha but father alikuwa analeta shida kabisa mpaka ina cause violence nyumbani, so wanaanza kuargue because of me.
Ulipo olewa sasa, ulikuwa umetumia anything like family planning ama ulikuwa umejua mambo na pregnancy?
Hapana, sikuwa nimetumia any family planning before. Hata mambo ya pregnancy I wasn't aware.
Sasa umepata mimba, ulianza ku experience your bleeding ikiwa na miezi ngapi?
2 months.
Okay, after hiyo 2 months sasa ndo ulianza kufeel uko na bleeding. Tueleze hiyo story iliendaje? Ulienda hosi and what happened after that?
So after hiyo bleeding ndo nilienda hospitali, wakanipima, nikaambiwa ati I was pregnant na sasa nimemiscarry. So from hapo ndo nikashangaa how comes niko na miscarriage all that. So nikaenda kwa kanisa ile kuombewa, pastor ananiambia ati oh, nisaidia baba, sasa huyu stepdad ndio sijui amenifunga. Ikakuwa tu issue, so tukaanza ile kufuatilia kwa maombi tena ati wanifungue, hizo ni vitu tu zitapita. So mi nikabelieve tu after maombi kila kitu itakuwa sawa.
And let me ask you, bwanako alipojua kuna ume miscarry, reaction yake ilikuwa gani?
At first Hey, pia yeye hakuwa anajua that I was pregnant juu pia iliokaa tu hiyo bleeding ndio ilifanya nikajua I was pregnant. So hiyo ya kwanza tu kuwa na issue kabisa juu sisi wote we were young and we were not aware of such things happening.
So alikusupport miscarriage ya kwanza?
Yes. Yes, alinisupport.
Okay, alafu sasa ukaka uliheal ama ulikuwa mdogo hauku mourn ile mtu anasikianga huzuni nimelose mtoi, ama wewe mwenyewe experience yako ilikuwa gani ya huo mtoi wa kwanza?
Hiyo ya kwanza ikuwa like that deep sana cause hata mi mwenyewe sikuwa nimetarajia mambo na pregnancy at that age. Alafu pia ni ile kitu yenye I was not aware of it juu niliona mi nilikuwa najua tu hiyo menses inakuja periods. So hata vile ni sikuona the first month nilijua tu ni normal, maybe ni weather, ni chakula. So hii bleeding yenye ilikuja ikiwa mingi ndio ilinishtua nikaenda hospitali. Ndio nikaambiwa ilikuwa pregnancy. So ikunipea ile much worries.
Okay, alafu sasa kukaenda aje ndo ukapata mimba ya pili, and then what happened with the second pregnancy?
Oh, so nilikaa, so kuja kufika 21 years, hapo ndio nikashika mimba ya pili. Juu saa tulikuja tukafuatilia kanisa tukiamini maybe ilikuwa uchawi. So ndio nikakuja nikakuwa pregnant again. Hapo tukaanza kufuatilia tena. Tena ikaenda hivyo ikafika tena 2 months, the same thing happened.
After 2 months ukaanza tena kubleed, alafu ikalusika tena. Daktari alikwambia aje sasa ulipomwambia ulikuwa umesha lose mtoi wa kwanza?
So hii ya pili vile ilikuja kwenda hosi tukaambiwa ati mtoto hayuko kwa mfuko yenye anafaa kukua, ati ako nje ya mfuko, ako kwa fallopian tube, so inabidi ni undergo operation, waende watoe mali iko. Sasa hapo ndio challenges ikaanza, like ilikuwa kitu urgent na inafaa kufanywa haraka or else life yangu ndio ilikuwa in danger. So ilikuwa challenge.
Oh, ilikuwa ile ectopic pregnancy.
Yes, ilikuwa hiyo.
Okay, sasa bwanako alireact aje? Sasa umelose mtoi wa kwanza, huyu naye ni wa pili tena umelose.
Sasa hapo ndio issues zilianza. Akaanza kusema ati hiyo ectopic pregnancy inakosiwa na hiyo family planning, ati I was using family planning before, nimeitumia for long, mara nimetumia P2, mara nimefanya abortion, mpaka ikakuwa sasa the first miscarriage was caused because of abortion. Yet hata sijawahi fanya, hata sikuwa najua about abortion before. Sasa hiyo ndio ilileta scandals sana kabisa.
Wow, that's so sad. Sasa hizi scandal, unasema scandal ni vita, ni matusi. How was the experience?
Okay, ilikuwa venye sasa daktari alisema ni ectopic nafaa kutolewa. Vile nilienda hosi hakukuja, hata simu hakuwa, hata ukipiga simu, hata niombe simu hospitali nimpigie, hakuwahi receive phone calls. Wazazi wake pia ile kuja kuniona hawakuwa na any concern. Mtu mwenye nilikuwa na yeye ni my mom peke yake, juu pia stepdad alikuwa tu ni ako lakini I exist. Sasa hapo ndio ilikuwa shida. Then after kutoka kwa hospitali kwenda kwa nyumba ni vita mpaka ananifukuza. Saa hiyo hata sija heal juu ndio nimetoka hosi, nimeandikiwa madawa nafaa kununua, hakuna pesa ananipatia, chakula pia hakuna, ni yeye aende arudi kama ni mlevi kwa nyumba, na ni hivyo ndio mnakaa tu.
Wow, so blame ilikuja kwako, ati ulikuwa unatumia family planning, ulikuwa ushatoa ball na alikuwa sasa ameanza vita, alikuwa anakupiga, yani physical.
Yes, alikuwa ananipiga physical. Saa hiyo bado mi nimeshonwa, yani niko tu in pain kabisa. Yeye ananipiga, ananiambia mi ni wa P2. P2 hata nashindwa nimetoa wapi. Anasema amefanya uchunguzi, ameambiwa na marafiki zake kitu ina cause hiyo ectopic ni hizo ma family planning ndio nimetumia for long. Na yeye hata vitu kaa hizo sijatumia.
Eh, that was deep. Pole sana. I mean, najaribu kufikiria hiyo time ukipigwa, hata we mwenyewe huunderstand nini ili happen, nini ilikuwa inaendelea kwa mind yako, wewe ulikuwa unafikiria nini?
Mimi nilikuwa nafikiria maybe ni curse tu cause nilikuwa na imagine mama yangu mali ameoleka, issues anapitia ni za marriage, mimi tena ndio nimeoleka at a young age, issues ni the same, so nilikuwa tu like at my worst point of life.
Kuna mtu uliongea naye? Ulijaribu kuongea na marafiki, alafu unasema ulikuwa umeenda kanisani, kanisa walikuwa nakwambia aje sasa regarding hiyo situation yako? Ulikuwa unaongea na anybody?
At that time hata sikuwa nafikiria mambo ya kanisa, cause niliona kama kanisa at first nilienda nikakuwa mpaka member, tukashiriki maombi, all that, but still niliona ni kama haija work, nikaona ni kama hata hakuna God ana exist. Wakisema God ako, it's just a lie. Sikuona ni kama hivyo. So kulikuwa tu na friends wangu walikuwa, hao ndio watu nilikuwa naongea nao most. Ni ile tu tukiongea wananipigia saa zingine, wananipea tu hopes.
So hii story, by the way, hii miscarriage ili happen when? Ilikuwa umesema uko 24 years. Ili happen last year ama ili happen when?
Hiyo ilikuwa 2021. So from that time until now tena sijajaribu tena. Juu after husband amekuwa violent, mpaka cheating ikaingia in, akaanza kucheat huko, akaenda akazalisha msichana fulani, so wakakosana, so mi ndio nalea huyo mtoto. So sijakuwa tena natamani tena kurudia.
Wait, alienda akapata dem mwingine akamzalisha, wakakosana, ukachukua mtoto. Kwa nini ulichukua mtoto na mtoto si wako?
Si mi nilimchukua, au ndio walienda after wamezaa mpaka msichana akakubalika na familia ya kijana, juu mi sikuleta issues. Wakakaa wakakaa wakaseparate, msichana sijui akasema yeye hawezi kaa na mtu kama huyo, sijui mwanaume ni kulewa, like maybe hakuwa ana understand mwanaume. So mwanaume ndio alikuja na mtoto akaniambia from today tutaanza kushughulikia huyo mtoto, na that was after tumeseparate for like 6 months. Tulikuwa tumeseparate, mi nikaenda kukaa na marafiki zangu kwa side za Donholm.
Reason ya kuseparate ilikuwa ni hiyo kutopata mtoi ama?
Yeah, vile alikuja akakuwa violent na hiyo vile alianza kucheat on me. So nikaona tu mali imefika, enough is enough. So nikajipea space for a while.
So kutoka hiyo 2021 umesema hujajaribu tena kupata mimba. Why is that?
Vitu nilipitia naona like they are too much for me to handle again.
Is it that you've given up kupata ball tena ama kulea ama what are you afraid of?
Yani the same thing to repeat itself again ndio naogopa. So naona maybe nitakuja kujaribu huko mbele, but si sahi for now.
Okay. Sahi wacha nikuulize tu, umekuwa ukitumia, cause I want to believe bado uko na huo bwanako, as you're saying unalea, umekuwa ukitumia family planning ama nini imekuwa ikikuzuia kupata ball?
For now natumia family planning. Juu nilienda sawa si so niko na clinic dates, huwa naenda wanani advice na hizo natumia tu family planning na for now he is aware of it.
So let me ask you, umeshaiuliza daktari ni nini ilikuwa ilifanya? Okay, I know ectopic pregnancies zinaweza happenia mtu na kuna watu wamepata ectopic pregnancy na bado wakazaa tena after. I even have friends wamepitia hiyo, wame go through ectopic pregnancy na bado wakajaribu tena wakapata mimba. Umepata hiyo advice kutoka kwa madaktari like usiogope tena, ama unaona sasa mtakosana tena na bwanako ukiipata ball tena?
Nimefanya research, hata mimi mwenyewe nimeenda nikiulizia, alafu kuna group hizi za wanawake huwa naenda, so huwa wanatufunza about hizo ectopic, so unaambiwa bado there's still a chance for you. So ni ile tu like for now bado sija make mind yangu, nikidecide ndio nitaangalia, but for now.
So unasema mentally hauko poa, hauko poa, like bado uko na hiyo fear ama hauja heal from hizo losses mbili?
Yeah, bado sija heal. I still need time. Yeah.
How is your relationship between you and your husband right now? The fact that hauna mtoi but bado unalea mtoi wa wenyewe, knowing too well that pia wewe unafaa kuwa na mtoto wako. You know, joy ya every woman is to give birth to your own child. How is the relationship between you and your husband right now?
Okay, sahi ni ile tu kung'ang'ana, like you just assume some things. Ukiona hii kitu itafanya tugombane ama itatukumbusha mahali tulitoka, you just avoid. Unajifanya tu mjinga, but you know what you are doing. Cause nikiimagine what I went through, tena ikijirepeat tena na sahii ako na mtoto. So naangalia tu huyo mtoto, yani aone tu mtoto amepata everything na tunasaidiana tu.
So when you lost, ilisemekana inaweza kuwa ni witchcraft, ulirogwa kutoka home. Do you believe in that?
No, I don't. I don't believe in witchcraft. Naona tu hizo zilikuwa za misemi za kanisa because it happened. Yeah.
Alafu sasa bwanako, do you feel like hakuwa na information enough?
Ndio maana alikuattack, vita zikakuwa mingi, hako na information ile anafaa kukuwa nayo so that akuembrace. What do you wish angefanya different yenye hakufanya ulipolose mtoi?
Naona kitu angefanya ni kustand na mimi hiyo time nilikuwa namhitaji sana. 'Cause kama I had no one, ni mamangu peke yake, yeye pia akatoroka. So hiyo mpaka nikifikiria sasa huwa inani hurt sana.
You needed him the most na hiyo time ndio hakukukua na wewe. Okay. What do you think will help you heal ndio sasa uweze kujaribu tena kupata mimba ingine?
Okay, maybe huyu mtoto wake tukishamlea akuwe mkubwa. Yeah, maybe.
And do you love that child, knowing that what you've gone through, and this is a child who is a result of cheating? Basically, ali cheat on another woman. We know that is painful for every woman. How do you treat that child? Ama ukienda mtoto unafikirianga aje? Unafikirianga you wish ungekuwa na mtoto wako wewe personal mtoto wako?
Hapana, namtreat tu vizuri kwa sababu ni mtoto wa bwanangu, si mtoto wa mtu mwingine. So siwezi mtreat vibaya, na because pia nikimuona nione I also wanted a child na huyu mamake alimkana akamwacha, then naona I'm the one responsible for him.
First of all, I have to commend you for that. I think mama wengi wa kambo, I will call it that because you're not her real, ni mtoto ni msichana ama ni kijana?
Msichana.
Because you're not her real mom, I have to commend you for that because of treating her like a normal child, kwa sababu mtoto hana makosa yote. So you're one of a kind. And I believe for that reason pia God atakubless, eh? And God will bless your womb. And the same way you may treat mtoto wako ndio the same way utatreat mtoto, because I believe you're still young, you're just 24. So what I need to encourage you ni kuambia hata mimi I went through a miscarriage, and kwanza yangu nilikuwa 30 weeks pregnant, so you unaona hiyo ni that trimester already. So but it took me 3 years to heal, and right now I have a 4-year old. So you can imagine umebeba mtoto, even baby shower imehappen, na watu wamekuja wamesherehekea, and at the end of it all una lose mtoi wako. So that can be even tragic. It's even, mi husema pregnancy ya 1 week the same as pregnancy ya 30 weeks. A loss is a loss. The fact that you got pregnant, a loss is a loss. So what I can tell you is ujipatie time heal, talk to whoever you need to talk to. If you need me to connect you to people who can help you, I believe kuna organizations mingi za women who've lost pregnancies before, and they can still be able to help you mentally so that ukue in a place where you can also be able to give birth, si ndio? So sahi, what would you advise men out there wenye watoto wao, wenye wife wao wana lose watoi? Because I believe that your story is not exceptional. Kuna story mingi sana zina happen out there, and women are suffering in silence. They just have no idea of who to talk to. Like for me, nilipolose mtoi, I never knew who to talk to. I just went online, ninaangalia, ninasoma, ninasoma, because people tell you, usijali, utapata mtoi mwingine, but they don't understand it's not easy to heal. Unaweza ambia aje men who don't support their women, especially when they lose their pregnancies?
Nitawaambia tu they stand with their wives. Wasikubali mambo ya mother-in-laws nini nini ingilie in between maisha yao. Just stand with your wife. Msaidie, we kuwa companion wake tu na ujue nini ana undergo, even though utamblame after all that. Hata kuwa ni kama wewe ndio una mentor, ni kama you are the closest friend to her, and itakuwa tu sawa.
What does your family say? Sasa your sisters, your brothers, your immediate family, unasikianga wakisema aje kuhusu you not having a child yet?
Okay, for now sahii hawaongei 'cause mi hutreat tu mtoto kama ni wangu, hata hao wanajua tu ni wangu. So hata nikienda nyumbani naenda na yeye na nawaambia this is my first daughter na wanakubali.
Ah, that's beautiful. Okay, so even hiyo time ulienda go CS, kwa sababu si ulioperatiwa juu ya hiyo ectopic, walikuja wali come through kukusupport the other family? Sasa let alone your husband, the other family walikusupport?
No. Sister yake peke yake ndiye alikuwa anakuja ile once tu kuniona. Yeah.
Okay.
But mamake sikuwahi muona.
Okay. So I really commend you, first of all, for taking care of that child and even having the courage to come out and speak. Just know that it's not over.
For you, utapata mtoto. Open your mind, ujiambie there are several other people who've lost before. You just need to pray about it and then be strong enough to face it. Alafu just know the information that is out there, what you need to look out for before upate mtoto, and then the dangers and all. Alafu pia clinics, I believe clinics za I mean immediately you get pregnant, so that unapatia daktari your history, mimi nishai lose mtoi nini nini, so that from the word go kama kuna medication anaweza kupea za kuavoid anything to happen, because mimi nilitumia medication throughout my pregnancy. So it is important when you decide to get pregnant, immediately just go to the hospital, alafu waambie history yako, wa kuanalyze, wajue kama watakuanzia on medication za kuavoid nini early miscarriages, si ndio? What is your last words? Unaweza taka kuambia watu nini wenye wame go through your miscarriage and sahii wana feel down and discouraged na hawajui what to do?
Nitaambia tu wasi give up na uweke tu Mungu kwa maombi. Hata usibelieve ati watu wengine wanaweza kuombea ndio kila kitu ifanyike. You just believe in God na uombe wewe mwenyewe and kila kitu itakuwa sawa.
So Mercy, I'll be here. I'll be right here with you. Tutaenda through the journey together. If you need me to encourage you on anything, I'm just a call away. I'll help you through. And above all, we pray, because every pregnancy, hakuna mtu anakuanga sure ataenda through 9 months. It's a risky affair, but I will be there to help you and to encourage you to try again, okay? And thank you so much for taking care of a child who is not yours. It's not easy. I hope also your husband will be more supportive this time round. And I pray that your mental state changes. If you need to talk to someone, just do it. Talk to the person who is free to you. I believe hata kuna counseling mingi unaweza fanyiwa za kukuprepare kukuwa ready to carry another pregnancy, si ndio? So thank you so much for coming through for us during this interview, and I'll be back again to check on you, si ndio? Okay. So family, thank you so much for being here. Mmesikia, I don't even need to add anything. Things are happening. You take a blame for losing a child. It should never happen to any woman. If you're out there and your husband is blaming you for that, just know it's not your fault. Anybody can lose a pregnancy. We all are never sure 100% that we are going to give birth to a healthy baby. But all the same, pray, believe in yourself, talk to whoever you need to talk to. And for the men out there, please support your women when they get pregnant. It is not nice. It is not fair for you to blame a woman when they need you the most. Just know that these things happen. Nobody wants to lose a child. Nobody wants to lose a pregnancy. It's the most painful thing to go through. So we just are here to advocate for you to support your women as they go through the process of grief and healing. And to every woman out there who is trying to give birth or to get pregnant, just know that it's not over for you. You still have other chances. Just give yourself time to heal and try again. And until the next episode, I just want to say thank you so much for being here, and consider subscribing to our channel because we're going to be bringing more stories to enlighten you about this whole miscarriage and pregnancy thing. Thank you so much, and I love you so much. Bye.